Tabia ya serikali ni mbaya sana. Ndio maana hata nyinyi hapa vyombo vya habari mkija hapa, mkitoka hapa mkiandika mnatishwa kweli. Sasa sikiliza, kama kuna mtu ana shida na kitu kinachosemwa hapa anitafute mimi, si ndio niliyosema? Anitafute mimi. Hana sababu ya kutafuta chombo cha habari ambacho kimekuja kuchukua habari hapa kutoka kwangu, halafu anamtisha. Nitishe mimi kama una ubavu wa kutisha, nitafute mimi. Hatuwezi kuwa na serikali ambaye haitaki kuambiwa ukweli. Serikali ambayo haitaki kuambiwa ukweli ni serikali dhalimu, ni serikali ya kihalifu, kwa sababu inalinda uhalifu na yeye ni sehemu ya genge la uhalifu. Haiwezekani serikali ambayo inataka kujua ukweli, tunapowaambia Serengeti watu waliouawa hawakuwa majambazi, serikali ikakasirika. Maana yake kama inakasirika, yenyewe ni sehemu ya wauaji. Lakini kama serikali sio sehemu ya wauaji, haiwezi kukasirika, badala yake itashukuru na kuweza kutumia hizi taarifa kufanya uchunguzi ili kubaini ukweli. Na sisi tunachosema, hatujasema waamini taarifa zetu 100%. Tumesema waunde tume ya kijaji iende ikachunguze haya mauaji, ipate taarifa kutoka kwenye vijiji, watu wanawajua wale watu waliouawa, wawaambie ni nini kilitokea na wahoji na polisi. Ndio tunachotaka kusema. Hasa wewe mwandishi wa habari ukipeleka hiyo taarifa, wanasemaje wewe unafanya uchochezi? Wanakutishaje? Serikali ya kihalifu itatisha vyombo vya habari. Hatutaki serikali inayotisha vyombo vya habari. Tunataka waandishi wa habari waripoti kwa uhuru mambo ambayo wameambiwa, kwa sababu wewe hujafanya investigative journalism. Wewe unachofanya ni reporting. Mimi ninatoa taarifa, wewe unatoa nilichosema. Wewe unaweza ukashtakiwa kama umeinvestigate mwenyewe, unakuja kutoa publication kwamba mimi ndo nimeona hivi. Maana hiyo inakuwa ni kazi yako. Kazi uliyokuja kuchukua hapa ni kazi yangu. Wa kuulizwa niwe mimi na sio wewe chombo cha habari. Kazi yako wewe ni kuripoti. Mimi niulizwe, na wakiniuliza nitawaambia, na pa kuniulizia wanapajua ni mahakamani, nitaenda kuwajibu. Hiyo tunataka ifanyike hivyo na ili ukweli ujulikane. Ndugu zangu, tumekuwa na shida hiyo kwa muda mrefu. Mambo ni mengi ya watu kupotea, mambo ni mengi ya watu kuuawa, lakini watu wakiuawa, namna rahisi ya kuwasingizia ni majambazi. Unafuta maswali. Lakini tunataka huo ujambazi unaoitwa ujambazi wa Serengeti uchunguzwe. Uchunguzwe sio na polisi, uchunguzwe na tume huru, tume ya kijaji ituambie kwamba hawa watu walikuwa majambazi, na kama walikuwa majambazi, polisi walikuwa na haki gani ya kuwaua badala ya kuwapeleka mahakamani? Na polisi toka lini sheria inawaruhusu kuchukua wahalifu wakaonyeshe wahalifu wengine? Toka lini hiyo sheria inawaruhusu? Na wakienda wanakwendaje polisi na wahalifu msituni, wanakoita msituni, bila kuwafunga pingu? Ni wahalifu kiwango gani? Kwa ndugu zanguni, mimi nirudie tena ambacho nimesema. Cha kwanza, tunawapa pole familia kama chama, tunawapa pole familia, ndugu, jamaa na marafiki wa marehemu, lakini tunalaani kwa nguvu zetu zote vitendo vya jeshi la polisi vya kuua raia kinyume na utaratibu. Lakini tunataka rais awawajibishe hawa watu, waziri wa mambo ya ndani, IGP, DCI, RPC wa Mara, OCD wa Serengeti. Lakini tatu, rais Aunde tume ya kijaji, tume huru ya kuchunguza ili kubaini nini kiko nyuma ya mauaji haya. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Kama kuna maswali, tuko tayari kutoa ufafanuzi. Karibuni sana.
Ndugu waandishi wa habari, nitumie fursa hii kukaribisha maswali kwa
Niwapongeze mliouliza maswali. Kuna maswali kadhaa kutoka kwa watu watatu kama sio wanne, kama sijakosea. Okay. Huwa nina desturi moja, huwa naanzaga kujibu swali la mwisho. Nadhani kwenye press zangu mtakuwa mmeshazoea kwamba mimi naanzaga kujibu swali la mwisho, labda liwe moja ndio inakuwa la mwisho hilo na mwanzo hilo hilo. Kwa hiyo naanzaga la mwisho kwa sababu bado watu wanalikumbuka kuliko mengine yote. Kamanda hakujitaja jina, lakini amesema polisi wamesema hawa watu waliouawa walikuwa majambazi. Sasa sisi tunajua walikuwa wanajishughulisha na nini? Hawa watu wote watatu ni wakulima katika vijiji vyao, na hata ukimsikiliza RPC anasema fulani bini fulani mkulima mkazi wa kijiji fulani, sio kwa ni wakulima ndo kazi zao, kwamba wanajishughulisha na nini? Wanajishughulisha na kilimo. Sasa kama tukifanya kwamba wakulima wote ni majambazi, basi tutakubaliana kwamba wakulima wote ni majambazi, lakini hawa ni wakulima na wenyewe wanajua kwamba ni wakulima, kwa wana kazi zao mahususi zinazowapatia riziki yao ya kila siku ya kilimo. Kwa hiyo ndo maelezo ambayo naweza kuyatoa. Anauliza Bwana John kwamba unadhani kuna msukumo wa kutosha kutoka kwa wananchi wa kufanya rais aweze kuchukua hatua? Swali lake la pili, kwa sababu anasema nimesema Mtwara rais alitoa maagizo bado iko kimya. Mtwara tunaambiwa wale askari 7 wamefikishwa mahakamani, ndio tunachoambiwa, sio? Lakini nijibu swali lako, je, nadhani kuna msukumo wa kutosha? Sisi tunamwambia rais ambaye ana dhamana ya usalama wa Watanzania, naamini rais hahitaji msukumo wowote wa viboko ili aweze kufanya nini? Aweze kuchukua hatua. Tunaamini atachukua hatua. Asipochukua hatua, mahakama yake yeye inajulikana, sio? Maana yake kama rais hachukui hatua wakati watu wake wanauawa holela holela, maana yake na yeye atajitafsiri kwamba ni sehemu ya wauaji. Atakuwa ni sehemu ya wauaji. Kama watu wanauawa, una uwezo wa kuchukua hatua, huchukui hatua, maana unajipambanua kwamba wewe ni sehemu ya wauaji. Kwa mahakama yake yeye inajulikana, tutampeleka kwenye mahakama yake yeye, sio? Tutampeleka kwenye mahakama yake yeye. Sisi kama chama na kama Watanzania hatuna uwezo wa kukamata polisi tukawapeleka mahakamani. Hatuna uwezo wa kumkamata rais tukampeleka mahakama ya kisheria. Mahakama yake inajulikana. Sorry. Swali la kwanza la Bwana John anasema tunawezaje kukuamini wewe Kigaila? Unasema umefanya utafiti na kwamba hizo habari unazosema si unaenda kuzichapisha, tunakuwa na uthibitisho gani? How can we prove kwamba unachosema ni kweli? Sasa mimi naweza kukushirikisha kama mtakuwa na muda, naweza kuwashirikisha mahojiano yangu na mwenyekiti wa kijiji, sio? Maana nimeyarekodi, naweza kuwashirikisha kama mko tayari, sio? Lakini mimi sina namna nyingine ya kuweza kuwathibitishia, na ndio maana nikasema namna ya kuthibitisha pekee, kwa sababu mimi nimesema kwa utafiti wetu Chadema na RPC amesema, lakini tumeuliza maswali yanayohitaji majibu. Sasa ili tupate uhakika, ni rais aunde tume ya kijaji, sio?
Ili iende ikachunguze. Hiyo ndio itatupa uhakika wote. Uhakika tutaupata hapo. Lakini rais asipofanya hivyo, maana yake rais anajiongoza kukubaliana na maelezo ya RPC ambayo sio ya kweli kwa kipimo chochote kile, sio ya kweli. Ukimsikiliza dimina yake anapoongea, unajua anachoongea sio cha kweli hata kidogo. Unajua kwamba anachoongea sio cha kweli hata kidogo. Lakini kama mkiniruhusu niwashirikishe, kwa sababu yule mwenyekiti anauliza, anasema kwa mfano, anasema Mwise Simeon, mimi tumekwenda jando pamoja, ni rafiki yangu, mimi nakuwa naye muda mwingi, mimi najua sio jambazi. Sasa nikiambiwa kwamba ni jambazi, si wangekuja basi mimi mwenyekiti wa kijiji waniambie wanafanya search hapa kwenye kijiji changu? Na sheria ndio za jeshi la polisi zinavyosema, zinasema hivyo. Kwa hiyo polisi wanaenda kukamata watu kinyume cha sheria, hatuwezi kuamini maneno yao. Awapeleke kwa watu wanaenda kuwasachi. Hawakufanya hivyo, wamewakamata walivyojua wao, wamekwenda kwa maelezo yao, wamewaua wenyewe. Na walipowakamata hawakuwa wanawakamata ili wakawaue, walikuwa wanawakamata ili wakathibitisha mahakamani kwamba ni majambazi. Kwa hiyo nani, kwa Bwana John, mimi ya kwangu yanathibitika na uthibitisho sahihi ni rais kuunda tume ya kijaji, na ndio maana mimi sikusema rais achukue maneno ya Chadema na achukue hatua. Nataka aunde tume ya kijaji ichunguze ili tuweze kujua chanzo chake ni nini, pamoja na mambo tuliyoambiwa sisi kwa utafiti wetu, pamoja na mambo ya jeshi la polisi, lakini tupate tume huru ituambie. Anasema Anthony anasema hawa watu walikuwa wanatozwa fedha kwa ajili gani? Ni polisi ndio wanajua walikuwa wanatoza fedha kwa ajili gani, na inajulikana. Hata hapa wakikamatwa watu uzembe na uzurulaji, na kuna msemo maarufu sana kwamba kuingia polisi bure kutoka kwa hela. Wakikamatwa wazembe na wazurulaji hapa, ndugu yake akienda kutoa 20,000 kituoni anaachiwa yule mtu. Kwa hiyo walikuwa wanawadai fedha kwa sababu wanazozijua wao, na waliyewapa fedha wamewaachia, na waliyetoa fedha wako tayari kuthibitisha katika tume huru, sio ili jeshi la polisi linalotisha watu. Nini suluhisho la jambo hili? Suluhisho, ndugu yangu Anthony, suluhisho la jambo hili ni kuchukua hatua thabiti. Waziri wa mambo ya ndani akipewa dhamana ya kusimamia usalama wa Watanzania, awe anajua akiwa amelala au yuko macho kwamba asiposimamia usalama hatua zitachukuliwa dhidi yake. IGP awe anajua anapokuwa IGP, asiposimamia usalama na kutenda haki na kufanya jeshi lake lifanye kazi yake kwa weledi, hatua zitachukuliwa dhidi yake. Awe anajua. Ma RPC, ma OCD wote wakiwa wanajua, hili litakuwa suluhisho. Suluhisho ni hatua. Tatizo la Tanzania ni kutochukua hatua dhidi ya makosa au ujangili, ujambazi unaofanywa na vyombo vya dola. Ndio shida, kwamba wewe ukiwa unaongoza chombo cha dola, hata ukifanya ujambazi ni sahihi. Hilo ndio tatizo, na ndio kitu ambacho tunataka tukikomeshe, kifike mwisho. Suluhisho ni kuchukua hatua, na ndio maana tunataka rais achukue hizo hatua ili matatizo haya yaishe. Yeye mwenyewe ameagiza kwamba jeshi la polisi lisikamate watu likapeleka kurundika kwenye vituo vya polisi kabla ya kufanya uchunguzi. Wakikamatwa wapelekwe mahakamani. Lakini polisi wameamua kubadilisha, badili ya kufanya uchunguzi ili wapeleke mahakamani, wanawaua kabisa ili wasiwapeleke mahakamani.
Wanawaua kabisa wasipeleke mahakamani. Kwa hiyo solution ni hilo kaka. Kwa mimi nawashukuru sana